Beba mtu mmoja. Nataka nikwambie na wewe, Bwana ameandaa watakao kubeba. Acha kuogopa, wapo watakao kubeba, wapo watakao simama na wewe kwenye mapito unayopita. Wapo ninawaita waje leo. Leo nina maombi maalum kwa ajili yako ya kumwambia Bwana akuletee watu ambao watakusaidia, akuletee watu ambao watakubeba, akuletee watu watakao simama na wewe katika jaribu ulilo nalo. Waanze kuwaona. Funika macho yako, anza kuwaona, anza kuwaona, anza kuwaona, anza kuwaona. Taji zingine nitakueleza wiki ijayo, usikose wiki ijayo. Hili somo linaendelea, nitalihubiri kila Jumapili mpaka ninapozimaliza taji hizi. Bwana ameniambia nikuombee leo yale maombi ya, na mimi ninakuombea leo. Bwana ayafanye maajabu kwenye maisha yako, akuinulie watu watakao kusaidia, akuinulie watu siku ya jaribu lako, akuinulie watu siku ya mapito. Niko Taramonda. Ee Yesu Kristo, uliyenileta Bagamoyo, uliyenileta Tanzania, uliyenileta Afrika, uliyenileta ulimwenguni, unalo jambo Baba kwa ajili ya watoto hawa. Iko taji ya haki, iko taji ya haki, iko taji ya utukufu na iko taji ya ushindi. Tumeziona taji hizi tatu, bado taji zingine tatu tutaziona. Yesu, naomba endelea kusimama na wateule hawa. Naelewa ya kwamba majaribu wanayopitia, mapito wanayopitia ni mengi, ni mengi, lakini Baba, ninawaombea haya maombi maalum yakatue juu yao. Anza kuomba, pokea maombi haya, anza kuomba. Rikatarabuka, piga magoti yako mahali ulipo, hata kama umevaa nguo nyeupe kiasi gani, weka weupe wako pembeni, piga magoti yako mahali ulipo, mwambie Yesu napokea, mwambie Yesu napokea, ninapokea watu ambao wewe umeniandalia, ninawapokea leo. Bwana amekuandalia jambo mwanangu, limeandaliwa kwa ajili yako. Omba, mwambie Yesu, mwambie Yesu, ninamuona Yesu. Yesu si wa Biyudi, Yesu si wa Korona peke yake, Yesu si wa mwanadamu mmoja, ni wa wote wenye mwili. Katika kitabu cha Yeremia Biblia inaniambia yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, alipo jambo la kumshinda. Unayenitazama Pentekoste TV, pokea neema leo ya kukutana na watu watakao kubeba. Wapo watu watakubeba. Ushindi wako utaanzia hapo, utaanzia hapo utakapokutana na mlango. Ninauona mlango, mwambie Yesu, nipe mlango wa kutokea, nipe Baba, ninaomba mlango. Na wewe pokea mlango, pokea mlango leo, pokea mlango leo kwa jina la Yesu. Rika raka raba baba baba itarinda ramakayanda riakata ramakaya rababakaira rare rianda rababakaira rianda ramataya rere rakota ramonda rabo itariboka. Pokea neema, watu watumwe. Yesu wangu, Yesu wangu, Baba, ninaileta Tanzania, ninawaleta wanao Ikarabos ripokita.
Karibuni sana tuweze kuendelea na somo letu. Somo linasema hivi: kila mtu na taji yake. Ni topiki ndogo ambayo inatokea kwenye topiki kubwa. Topiki kubwa inaitwa eschatology. Kwa lugha ya kawaida, hilo ni neno la kitaaluma. Kwa lugha ya kawaida, topic inaitwa mambo ya siku za mwisho. Yale mambo ya mwisho ndiyo ambayo tunayaona Mtume Paulo anayazungumza katika kitabu hiki cha waraka wake wa Timotheo, huu waraka wa pili. Anasema nimevipiga vita. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo aliyoyafanya, kuvipiga vita vilivyo vizuri, kumaliza mwendo na kuilinda imani, anasema nimewekewa taji ya haki. Hii ni mojawapo ya taji kati ya taji sita katika Biblia. Nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Hii ndiyo taji ya kwanza kabisa ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili ya watu wanaoitwa watakaoingia mbinguni. Taji hii ndiyo inaitwa taji ya kwanza itakayoanza. Kwa kila atakayefika mbinguni atavikwa taji ya haki, kwamba kwa kuwa ulitenda haki baada ya kuokoka, ulitenda haki baada ya kuitwa, ulitenda haki ulipokuwa kiongozi, ulitenda haki ulipokuwa mwombaji, ulitenda haki ulipokuwa mtoaji, ulitenda haki ulipokuwa mwalimu. Pokea taji ya haki uliyoitendea kazi. Sema amina, na Mungu wetu akubariki sana sana sana. Hii ni taji ya kwanza tutakayoipokea. Biblia inaeleza mambo kadhaa katika taji hii. Taji hii ya haki, mtu anapoipokea baada ya kutenda haki, kinachompa mtu kutenda haki kinaitwa kitu gani? Roho wa Mungu. Sema ameni kwa jina la Yesu aliye hai, na Mungu wetu akuinue katika jina la Yesu. Lakini ipo taji ya pili. Hii ni taji ya wachungaji, inaitwa taji ya utukufu. Taji ya wachungaji ndiyo taji ya pili. Wachungaji waliohangaika na kazi ya Mungu, waliokesha pamoja na kusema vibaya, lakini bado wakavumilia. Pamoja na vita tuliyo nayo bado tukasimama. Hii ni taji ya pili, inaitwa taji ya utukufu. Kila mchungaji atavikwa taji hii.
Kila mchungaji atavikwa taji hii. Hiki ndicho kinasababisha naizunguka Tanzania nashindwa kutulia, kwa sababu najua ya kwamba kuna siku taji yangu nitavikwa nikimaliza kazi. Taji ya uchungaji tunaiona katika kitabu cha Petro. Petro wa kwanza sura 5 mstari wa 4. Fungua haraka twende. Tuanze na mstari wa 3. Msomaji wangu kama umefika unaweza kusoma. Petro wa kwanza 5:3 hadi 4.
Anasema, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi.
Ndiyo, ndiyo,
Mstari wa 4 anasema, na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka.
ndiyo. Amen. Haleluya. Hapa Biblia inaonyesha taji hii ni taji ambayo tunaipokea baada ya kuwa watumishi wa Mungu, tumesimama kwenye kazi ya Mungu kwa uvumilivu wote na kuwa vielelezo, tukabakia kwenye Injili, tukabakia kwenye kazi ya Bwana bila kukata tamaa. Unaposimamia kazi ya Mungu pamoja na mapito ya wachungaji ninayoyajua na mengine siyajui, kwa sababu kila mchungaji ana mapito yake. Lakini pamoja na hayo, Biblia inasema mchungaji mkuu ambaye ni Yesu ndiye mchungaji mkuu, atakapodhihirishwa, sisi wachungaji wadogo tutaipokea taji ya utukufu. Taji hii ni taji gani? Ni taji gani hii? Ina kazi gani hii? Ni taji ambayo inavalishwa watumishi wa Mungu walioshinda mpaka mwisho. Jambo hili ndilo linasababisha tuombee wachungaji. Utakapoombea mchungaji, mchungaji akasimama akaendelea mpaka mwisho, taji ile atakayovikwa na wewe utavikwa, kwa sababu kuna watu wanawabeba wachungaji ila wao sio wachungaji. Lakini tunasimama kwa sababu ya maombi yako wewe, ya hekima yako wewe, ya sadaka zako wewe, ya matoleo yako wewe. Huduma inasimama, inaonekana kwa sababu kuna mtu amesimama, mchungaji ameendelea. Sema ameni, ameni, ameni kwa jina la Yesu aliye hai. Taji kwa wachungaji. Uchungaji sio cheo. Uchungaji sio cheo. Uchungaji ni huduma. Uchungaji ni uongozi. Uchungaji ni wito, sio cheo. Amen. Ndiyo maana Biblia inasema tunatakiwa kuwa vielelezo. Ole wetu wachungaji tusipokuwa vielelezo. Lakini ipo taji ya tatu ambayo watumishi wa Mungu imeana, taji ya ushindi. Taji ya ushindi watapewa watu gani? Sikiliza, taji ya ushindi watapewa wale ambao wamevumilia mazingira magumu, wamevumilia nyakati ngumu, wamevumilia mapito magumu, wakabaki wamesimama. Hao iko taji ya ushindi.
Nasema hao iko taji ya ushindi. Sema amina kwa jina la Yesu. Taji hii watapewa wale ambao wamepita katika mazingira magumu. Inawezekana ni ya ndoa, inawezekana ni mazingira ya maisha, inawezekana ni mazingira ya kazi, inawezekana ni mazingira ya utumishi, inawezekana ni mazingira ya kila aina ya maisha unayopitia. Lakini utakaposimama na kuendelea, taji ya ushindi umeandaliwa. Pokea taji ya ushindi kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya, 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 haleluya. Tunaiona katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 9. Korinto wa kwanza 9 mstari wa 25 hadi 27. Nitasoma mistari michache. Biblia inasema, na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kwa kusudi wapokee taji haribikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama sitaye; napiga ngumi vivyo hivyo, kama apigaye hewa. Bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Taji hii watapewa wale ambao walivumilia katika kazi ya Mungu iliyokuwa katika mazingira magumu, wao wakawa tayari kuendelea pamoja na ule ugumu, wakawa tayari kuendelea. Nami nasema pamoja na ugumu uwe tayari kuendelea. Nami nakwambia pamoja na uzito uwe tayari kuendelea. Nakwambia pamoja na unayopitia uwe tayari kuendelea. Na kutia moyo, iko taji ya ushindi umeandaliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Piga kelele, sema amen, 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 amen. Uwe tayari kuendelea. Hey! Iko taji ya ushindi, mzee Benja, utakayovikwa wewe. Endelea. Nasema endelea. Kuna watu wamepitia shida katika huduma, lakini hawakuacha kazi ya Mungu. Kuna watu wamepita mazingira magumu katika utumishi, lakini wakaendelea mbele, wakiwemo wazee wetu, wasisi wetu wa Pentekoste hapa Tanzania. Huwezi kuwataja ukamwacha Kulola. Mzee Kulola amepita kwenye mapito mengi sana, amepita kwenye majaribu mengi sana, lakini ikiwa alimaliza vizuri, nakwambia iko taji ya ushindi aliyoandaliwa. Siyo yeye tu, wako wengi watumishi wa Mungu ninaowasoma kwenye historia ya vitabu, ninapovisoma vitabu vyao na wakuta walivyopitia mazingira magumu, lakini bado wanaendelea. Siku moja mtumishi wa Mungu Abiudi, nilikuwa nafuatilia ushuhuda wake. Alikuwa anadaiwa deni na mwenye nyumba akiwa amepanga. Sikiliza ushuhuda huu, unaweza ukashangaa, Abiudi wa leo sio yule Mungu alikomtoa. Pangaji alikuwa amepanga, mtumishi wa Mungu huyu anadaiwa kodi miezi 8 kuendelea. Mwenye nyumba kaja, anahitaji kodi yake, hana hata shilingi 100, lakini ni mchungaji. Hana hata shilingi 100, lakini ni mtumishi wa Mungu, hana hata shilingi 100. Kwamba nisubiri baada ya muda mfupi Mungu atafanya, nitakuletea. Mwenye nyumba akakataa, akasema toa vitu vyako. Wakati anatoa vitu nje, watu wakawa wanapita wanashangaa, mchungaji anatoa vitu, anataka kuhama vipi? Majirani wengine wakawa wanampenda mtumishi wa Mungu, wakasema unahamia wapi? Mbona hatuna taarifa? Ikabidi awe wazi, akawaambia sio kwamba nahama hapa, bali nimeambiwa nitoe vitu nje. Binti mmoja alikuwa na pesa ya kulipa ada shuleni, amepewa na wazazi wake, akabeba ile ada akamlipia mtumishi wa Mungu huyu, akaacha kwenda shule ili mtumishi wa Mungu abaki kwenye nyumba. Natoa tangazo leo, Watanzania, Waafrika wenzangu na ulimwenguni kote, Bwana anasema atafanya njia unapovumilia. Bwana atafanya njia unaposimama, atafanya njia kwa ajili ya maisha yako, atafanya njia kwa ajili ya nyumba yako, atafanya njia kwa ajili ya utumishi wako. Bwana akamfanyia njia Abiudi, akamfanyia njia kupitia ada ya binti mmoja aliyekuwa anaenda shule, akaahirisha masomo yake. Sikiliza nikwambie, Abiudi akarudisha vitu ndani, binti hakwenda shule. Wazazi wakamuita, mbona hujaenda shule? Akasema nilikuwa ninapita nikakuta mtumishi wa Mungu analo jaribu, ametolewa vyombo nje, nikasikia siwezi kuvumilia, niende shule, yeye aibike, nimemlipia kodi ya nyumba. Wazazi wakamfukuza binti huyu, akaondoka nyumbani, amefukuzwa. Akaenda akamwambia mtumishi wa Mungu Abiudi ya kwamba nimefukuzwa nyumbani. Abiudi akalia akasema, kwa nini umefukuzwa nyumbani? Akamwambia ya kwamba kwa sababu ya ada niliyokuwa ninayo nimeacha kwenda kulipa ada, nimeleta kukulipia. Abiudi akamwambia tuingie kwenye maombi, tuingie kwenye maombi. Akamwambia neno moja, Bwana aliyefanya njia kwenye maisha yangu atafanya njia na kwako. Unaamini hilo? Kama unaamini, punga mkono wako. Bwana afanye njia na kwako. Bwana afanye njia na kwako. Bwana afanye njia na kwako. Punga mkono wako kwa jina la Yesu aliye hai. Oh, ushuhuda huu unatetemesha sana. Nilipokuwa nausikia, nikasikia kuendelea, nikasikia Bwana yupo, nikasikia Mungu atanitokea na mimi. Wakaingia kuomba. Siku ya kwanza wako kwenye magoti, Abiudi analia, anamwambia Yesu, uliyeniletea mlango, leta mlango na kwa binti huyo. Siku ya kwanza wanaomba, siku ya pili wanaomba, ilipofika siku ya tatu wakasema, wakasikia ya kwamba wafungue yale maombi, Mungu ameshatenda. Wakafungua, wanamaliza tu kufungua, simu inapigwa kwa Abiudi ya kwamba kuna nafasi ya mtu mmoja kwenda kusoma nje. Je, una mtoto hapo kanisani kwako? Abiudi akaacha watoto wake kuwapeleka kwenye ile nafasi, akambeba huyu aliyemlipia chumba akampeleka. Leo yuko Amerika, leo Yuko Amerika. Yule binti ameajiriwa, amekuwa baraka kwenye huduma ya Abiudi, amekuwa baraka kwenye kanisa la Abiudi, amekuwa baraka katika mji wa Mbeya. Yuko Amerika, anaihubiri Injili, matendo makuu ya Bwana, na ameajiriwa tayari na ana uraia wa huko Amerika. Abiudi akawaacha watoto wake akambeba mtu mmoja. Nataka nikwambie na wewe, Bwana ameandaa watakao kubeba. Acha kuogopa, wapo watakao kubeba, wapo watakaosimama na wewe kwenye mapito unayopita. Wapo ninawaita waje leo. Leo nina maombi maalum kwa ajili yako ya kumwambia Bwana akuletee watu ambao watakusaidia, akuletee watu ambao watakubeba, akuletee watu watakao simama na wewe katika jaribu ulilo nalo. Waanze kuwaona. Funika macho yako, anza kuwaona, anza kuwaona, anza kuwaona. Nimemaliza kuhubiri namna hiyo, anza kuwaona. Taji zingine nitakueleza wiki ijayo, usikose wiki ijayo. Hili somo linaendelea, nitalihubiri kila Jumapili mpaka ninapozimaliza taji hizi. Bwana ameniambia nikuombee leo yale maombi ya Abiudi aliyomwombea huyu binti, na mimi ninakuombea leo. Bwana ayafanye maajabu kwenye maisha yako, akuinulie watu watakao kusaidia, akuinulie watu siku ya jaribu lako, akuinulie watu.